Na ndivyo ilivyo wakati wowote, ukiwa katika shida, ukiwa katika mashaka, unajifundisha kumuuliza Roho Mtakatifu jinsi utakavyokwenda na jinsi utakavyoishi na jinsi utakavyotatua kila changamoto. Roho Mtakatifu yuko pale kwa ajili ya kukusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mbinu zote na mikakati yote ya kukabiliana na jambo lolote, hata kama linaonekana ni nzito namna gani, hata kama umejikuta umetumbukia mahala na moyo wako unajua umetumbukia pale, si ulikuwa umechagua. Unajua kuna watu wanajikuta mahali pabaya, lakini wamechagua. Lakini wakati wowote unapojikuta umetumbukia mahali popote pabaya na hukukusudia, unauliza Roho Mtakatifu njia na mbinu ya kukusaidia ukapate kutoka, naye yuko pale atakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Fungua kitabu cha Yoshua mlango ni wa 5. Yoshua mlango ni wa 5. Tuone umuhimu wa kusikiliza Roho Mtakatifu kwa ajili ya msaada na kwa ajili ya kusaidika. Maana kama Mungu atakusaidia unapokuwa nyumbani kwako, unapokuwa barabarani, unapokuwa njiani, popote pale ulipo, unapojifundisha kuendelea kuuliza msaada wa Roho Mtakatifu, utakuta kwamba katika kila jambo unafanya, utakuta kwamba unaibuka mshindi kila wakati. Maana uenendi kwa nguvu zako, uenendi kwa akili zako, na uenendi kwa elimu yako, na uenendi kwa kuambiwa na watu, lakini unaenenda vile Roho Bwana. Tutasoma mistari hiyo miwili na ninaamini kuna kitu ambayo utaelewa hapo kulingana na vile Mungu atakavyojifunua kutoka kwako. Yoshua mlango ni wa 5, mstari ni wa 13 hadi 14. Kila mmoja amefika hapo, na nitasoma kwa jina la Bwana. Biblia inasema namna hii: ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu? 14. Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiuso uso hata inji, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu ananiambia nini mimi mtumishi wake? Jina la Bwana libarikiwe sana. Nafikiri story hii kila mmoja ameisoma, na unaweza mara nyingi tumeongea hapa, unaweza kuwa unapitia mambo mazito, na ukipitia mambo mazito ukakaa katika chumba chako ama sitting room, na ile jambo ikawa imekaa katika akili yako na ikawa ukaona giza. Lakini ukikaa namna hiyo ukasikia sauti inakwambia, achilia hiyo kitu. Na kwa sababu wewe ni mtu wa kawaida, ikawa ni kama haukuelewa. Na Mungu akazungumza safari ya kwanza, safari ya tatu, ukaanza kufunguka macho. Achilia hiyo Bwana, hata kama amekukwaza namna gani, achilia hiyo kitu. Na hivyo hivyo ukaachilia. Na ukiwa pale, Roho Bwana akamwambia, sema asante Bwana kwa hilo jambo, kwa lugha ambaye haieleweki. Na unakuta kwamba hata kama hali hiyo imekuwa namna gani, Unaona jambo lingine limetokea na umepata kusahau kila kitu. Biblia inasema wakati Joshua alipokuwa akiona yule mtu na anamtazama na anaupanga mkononi uko wazi, kama mwanadamu wa kawaida ni lazima alitetemeka, maana hapa wako vitani na wanapigana, na ilibidi asimame na aende amuulize yule mtu, sasa nataka nijue we uko upande wetu ama uko upande wa maadui? Ule mtu akamwambia, mimi ni amiri jeshi wa Bwana na nimekuja ili nikusaidie. Na kutoka hapo, Mungu ni wa ajabu. Jeshi la Israeli, kama vile tuko na jeshi la Kenya, tuko na Air Force, tuko na nchi kavu, tuko na polisi na tuko na kila kitu. Joshua akamwambia, Roho wa Bwana amesema tuzunguke huo ukuta mara 7. Yaani mambo ya kijinga na ni mambo ambayo hata haieleweki. Na Biblia inasema hawakuwa na silaha na hawakuwa na chochote, lakini kwa sababu ya kusikiliza huyo aliyetumwa na Bwana, yaani amiri jeshi wa Bwana ametumwa asaidie jeshi la Bwana, mtauzunguka ule ukuta mara 7 mkiimba. Kuzunguka tu, kazi iliyo rahisi kwa mtu wa mwilini na kwa mtu ambaye hajui mambo ya rohoni, anaweza ona huo ni upuzi wa aina gani. Yaani tukuje hapa leo baada ya kuimba na kusifu Mungu, hati sasa hata tusifungue tuingie hapa ndani, mtaingia hapa na mtaanzia hapa kwa huu mlango mkizunguka. Haleluya kwa damu ya Mwokozi. Yaani hivi hata watu wakiwa nje watauliza hawa wamekuja kuabudu ama hawa wamechanganyikiwa. Na Biblia inasema wana wa Israeli walizunguka ule ukuta mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, hata hakuna kitu kinatokea. Mara ya tano hata hakuna kitu kinatokea. Lakini kwa sababu Bwana alikuwa anasema na kulikuwa kuna mwongozo wa Roho Mtakatifu, hawakuchoka kama vile mimi na wewe uchoka wakati mwingine, kama hata jana nilichoka nikalala bila kuomba, jana nilichelewa nikaona hata sasa kama nikaona sasa hiyo kazi nafanya nitaassign mtu mwingine. Yaani kama vile mimi na wewe tunazembea katika mambo mengine, wakazunguka huo ukuta safari ya kwanza chochote kisitokee. Wakazunguka safari ya pili chochote kisitokee. Na safari ya nne chochote kisitokee. Na katika hali hiyo wakaendelea. Lakini Biblia inasema safari ya saba vile walipozunguka na wakaambiwa washout na kupiga kelele, hapo ndipo muujiza ulipopatikana. Na Biblia inasema ule ukuta ulikuwa ni ukuta mpana ambaye unaweza endesha gari ukipita juu. Lakini huyu malaika, huyu mwanaume aliyeonekana na Joshua na kuonekana na watu wote akiwa na upanga mkononi, na Joshua akapata nguvu, akamuuliza, wewe uko upande wetu ama uko upande wa adui? Hebu wakati mwingine ukiwa katika vita, kijiji chote kimegeuka juu yako na kila mtu anaongea ubaya wako na kila mtu ananena maovu, alafu ukiamuka hapo ukitembea unakuta mtu mwingine anabeba bunduki na mwingine anabeba panga. Sasa utaweza kuwa na wakati wa kwenda kuwauliza mnakuja fanya nini, ama sasa utaona hivi leo ndiye nimekwisha, maana kila mmoja hapa ako kinyume changu. Lakini Joshua alimkabili na akamuuliza, uko upande wetu ama uko upande wa maadui wetu? Yule akamwambia, mimi ni amiri jeshi wa Bwana na nimekuja nikusaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unapitia mambo mengi, tunapitia mambo mengi, tunapitia vita vingi. Hata wakati unaamuka asubuhi unakuta umepungukiwa kifedha, yaani hiyo ni vita, maana unahitajika uwe na pesa za kutosha, lakini hauna pesa za kutosha, na hiyo ni vita. Yaani wakati mwingine unakuta kwamba unaweza kuwa kuna mtu labda amekudai pesa, na hata yeye ukimuona akija inabidi ujifiche, maana unaona amekuja kukudai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini sasa pengine hata ukimuona Yeye aje kukudai, lakini kwa sababu umeshikilia kile hakika unatakiwa kumpa, hicho ndiye kinarii. Kwa hiyo Yoshua alipoona mtu akiwa na upanga, yeye hakutetemeka, alitaka kujua ako upande wake ama ako upande wa adui. Na Biblia inasema akamwambia, niko upande wako. Tunataka tuamini kwamba katika any challenge, katika shida iwayo yoyote, katika matatizo yoyote, hebu maandiko haya Zaburi 32 na 8 tuelewe Mungu anasema nitakufundisha, nitakuongoza na nitakushauri ile njia utakaye iendea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si kwamba hata kama unapitia matatizo gani na tatizo lingine kubwa linatokea, una haki kutembea na karibia na ile shida na ili shida, Mungu wa mbinguni, shida kama ili na lile lingine jana sijatatua, ili nalo nitaepukana nalo kivipi? Mungu atakupatia ushauri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si kwamba uko katika shida na umeingia katika hali ya kutetemeka na uone shida nyingine kubwa kuliko hiyo inatokea, na sasa wewe kuliko sasa kuuliza Mungu na ili nalo litakabiliana nalo kivipi, sasa unasikia unaisha nguvu na unakuwa hauna uwezo. Kwa hiyo katika challenge hizi zozote unatakiwa uface challenge yako namna hii na uulize Mungu ama Roho Mtakatifu, katika challenge hii, katika shida hii, Bwana nitafanya nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Na vile Yoshua alipomuona huyu jamaa akiwa na upanga mkononi uliye wazi, alimuuliza, uko upande wetu ama uko upande wa nani? Na akafungua kinywa na akasema, mimi ni amiri jeshi wa Bwana, nimekuja kukusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mara ngapi ambayo tunakuwa katika shida na kwa sababu ya uoga tunatoroka, na kile kitu unatoroka kinakwenda kinakupata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni vizuri kuangalia challenge yoyote na shida yoyote na kusimama na kumuuliza Bwana Mungu wa mbinguni, katika hapa umesema utanionyesha njia nitakayoiendea, umesema utanifundisha jinsi nitakapotokana na mambo kama haya. Lakini mara nyingi tukiwa katika shida inakuwa ni ngumu kumuuliza Mungu njia, na 3/4 ya watu wengine huwa hawaombi, lakini akiwa katika shida akifinyilika, hapo ndiye analiitia jina la Bwana, ambapo si vibaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiwa katikati ya shida, ni haki yako utumie maandiko haya Zaburi 32. Mungu anasema nitakuongoza, nitakuonyesha njia utakayoendea, nami nitakushauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada unakuta kwamba Joshua for one had to rely on the Holy Spirit to tell him how to take over Jericho. And it came to pass when Joshua was by Jericho that he lifted up his eyes and looked, and behold, there stood a man over against him. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati ukuta huu umekuwa ni mzito na ukuta huu hauvunjiki, na anapoinua macho yake aoni watu wakija na tingatinga wawasaidie, anaona mtu akiwa na upanga na anatazama upanga huo uko mkononi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Biblia hapo inasema hivi: And behold, there stood a man over against him with his sword drawn in his hand. And Joshua went unto him and said unto him, Art thou for us or for our adversaries? And he said, Nay, but as a captain of the Lord of the ground. And I did worship. And I said unto him, What saith my Lord unto his servant? The captain of the Lord of all regard above is the Holy Spirit. He gave Joshua a strategy no man thinking could have reasoned out, no human mind could have thought of bringing down that wall of Jericho, blowing trumpet and having the people shout and praise God. But the Holy Ghost said so, and it happened.
By faith the walls of Jericho came down. Kulingana na kitabu cha Zaburi, kulingana na kitabu cha Waebrania 11 na mstari wa 30. Kwa kupiga makelele tu kuta za Jeriko zikaanguka. Kwa kusema haleluya, asante Bwana kuniokoa, ukiwa katikati ya shida, hiyo shida inanyanyuka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ni watu wachache ambayo wangeweza kujua hiyo mbinu ama hiyo njia Roho Mtakatifu alimpatia mtumishi wake, na ni kusema kama vile unasema kama mchezo mchezo, Bwana Yesu asifiwe, najua Yesu yuko pamoja nami katika shida hii, katika matatizo haya, ninajua Bwana Yesu yuko pamoja nami. Unapitia mambo mazito, unasema je, jina la Bwana libarikiwe. Unaungana na Ayubu. Ayubu anakaa mahala vile hata mtoto anakuja anamwambia, habo, tumekaa huko porini, tumechunga ng'ombe zimeshiba na kondoo zimeshiba, sasa ndiye tumerudi. Anagonga nyumba, abo, sasa hapo umesubaa, tulikuwa tukilisha huko, ndugu ameingia wamerarua rarua, hakuna mnyama ako hai. Anakaa na mneno, abo, tulikuwa ile ushirika tulikuwa tumeenda pale hata kabla tujaomba, tujaingia katika wimbo, sasa kikulukulu kapita, hiyo nyumba ikaanguka tu, watoto wako wote wamevia ndani, mimi nimeponyoka kukuletea habari. Ayubu anasimama akasema, Mungu ameleta tena, Mungu ametoa. Tunataka tuingie katika level hiyo. Tukiwa katika shida, tutazame, tuulize Bwana na Roho wake mwelekeo na jinsi tutakapoiendea ama kukabiliana na shida. Biblia inasema kuangusha ule ukuta wa Jeriko kwa njia ya kupiga tarumbeta na watu kusema Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu jinsi alivyomuongoza Joshua, ndivyo unasikia kitabu cha Waebrania mlango wa 11 na mstari wa 30 nasema, by faith the walls of Jericho fell down. Joshua's faith in the word of the Lord was demonstrated by his obedience. Learn to trust the Holy Spirit, depend on him all the time, for he is with you in and for you. He will teach you and lead you and guide you into the victory and the triumph over everything that you do, if only you would ask him. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu jinsi alipomsaidia na ukuta ule ukaenda. Na kitabu cha Waebrania kinakuja kinatuelezea, ambapo kitabu cha Waebrania mlango wa kwanza nasema nyakati zile za zama Mungu alinena na wana wa Israeli kupitia manabii na mitume, lakini in these last days, nyakati hizi mimi na wewe tunaishi, Mungu anaongea na kila mmoja kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kinatuambia kwamba ukuta wa Jeriko ulianguka kwa sababu Joshua alikuwa ni mtiifu na aliweza kumtii Mungu na akatii huyu malaika, na malaika huyo Biblia inanena wazi ni kama alikuwa ni Roho Mtakatifu, na ukuta wa Jeriko ukaanguka. Na ukuta wa Jeriko hata mpaka leo tunasema kwamba ukuta wa Jeriko ulianguka, na hukuangushwa na matingatinga. Unapojaliwa kusoma maandiko haya ukiwa nyumbani, utakuta kwamba ukuta huu haukupewa contract labda Wahindi na zile caterpillars. Waliambiwa zungukeni mkiimba, na safari ya mwisho ni kushout, na baada ya kushout bila sema ukuta ukaanguka. Na ukuta ulipoanguka, basi haukuangushwa ni kwa sababu ya uwezo wala jambo liwalo lolote. Biblia inasema kwa sababu ya utiifu wa Joshua, kwa sababu ya kutii na kwa sababu ya kuwa yeye ana woga kuuliza mtu ule aliyekuwa na upanga mkononi katika shida hii, wewe umekuja kutumaliza ama umekuja kuungana nasi? Ningependa kujua kama sasa umekuja kutia maadui wetu nguvu. Naye alipata majibu mazuri.
Kwamba mimi ni mwanajeshi na amiri jeshi wa Bwana, nami niko upande wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa wangu, nyakati hizi tunaishi ni nyakati ambazo unaweza kujihoji, ni nyakati ambazo unaweza kujiuliza, ni jambo gani hili ambalo linanisumbua kiwango nitumie nguvu zangu, nikijua kwamba Mungu amesema vita si vyako, vita ni vyake. Ni mara ngapi mimi na wewe tunamweka Mungu nje na tunapigana vita kana kwamba vita ni vyetu? So Waebrania mlango wa 11 na mstari wa 10 na mstari wa 30, hebu sikiliza vile Biblia inavyosema. Tuanzie hapo 29, maana kitabu hiki ni kitabu ambaye kimejaa njia nyingi na mbinu nyingi za kutuondoa katika ile shida tunayopitia. Hebu sikiliza mstari wa 29 wa kitabu cha Waebrania 11. Kwa imani wakapita kati ya bahari ya Shamu kama kati ya nchi kavu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wamisri walipojaribu kufanya hivyo wakatozwa. 30. Kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku ya saba. Jina la Bwana libarikiwe sana. So ni vizuri hujifundishe unapojikuta katika hali ngumu, katika hali nzito, usitumie nguvu zako, usitumie mawazo yako, usitumie mbinu zako, usitumie akili zako. Zaburi anasema consult the Holy Spirit. Consult the Holy Spirit. Maana mstari huo wa 8 anasema, I will instruct thee and teach thee in the way which thou shalt go. I will guide thee with mine eye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko haya yanasema nitakufundisha na nitakuongoza na macho yangu yatakutazama kukuelekeza jinsi unavyotakiwa ukaenende. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpendwa wangu, mimi nataka nikutie moyo, nikwambie haijalishi ni shida gani iko mbele yako, haijalishi ni tatizo gani ambayo imekuwa ni physical, hata kuonekana na macho. Na ukiangalia haya matatizo unayangalia na macho na unajiangalia mwenyewe, unaona hapa hata haiwezekani, hata shangazi yangu aje, hata baba yangu aje, hata babu yangu afufuke, shida hii iliyo mbele yangu mimi naona siwezani nalo. The best way ni kukaa kama Joshua aliinua macho yake na akaona mwanaume na upanga uliyevutwa na upanga mkononi, naye akusema mbele ya upanga huu tutafanya nini? Maana wana wa Israeli wana Biblia kama vile wewe umekuja na Biblia. Tukiwa ndani ya hii kanisa, Yesu litokee hapa na bunduki na guruneti, na tunaona hapa sasa tunamaliza, na labda mwingine atutishia ingine itupwe mpaka uone moto umekaa. Lakini Mungu anasema tutazame hilo jambo na tupige makelele ya woga ama kusema haleluya Bwana kwa ushindi wako. Lakini Biblia inasema Yoshua alisimama na akaenda akamuuliza bila kuogopa huo upanga, je, uko upande wetu ama uko upande wa maadui? Naye akamwambia mimi ni captain na ni jeshi la Bwana na nimekuja nikutie nguvu. Kwa hiyo mpango ni kuuzunguka huu ukuta, kusema Bwana asifiwe, haleluya.
Na safari ya saba kila mmoja ana shout mpaka sauti inasikika, na ule ukuta ukaanguka. Yale mambo yote ilikuwa ndani, wana wa Israeli wakawa na access ya kuingia katika ule mji. Mambo yale tunapitia ni mambo mengi. Mama yetu hapa amesema tangu tuombe ile nguo juzi tu ya kijana amekuja na hakuwa mlevi. Yaani ukiangalia tangu tuombe sijui ni muda gani, na sasa kama amekuja. Yako na yetu ni kuamini tu, manake hatuwezi lazimisha Mungu. Tukiomba saa hii na Mungu atende kazi dakika hii, imani yetu huenda ikapungua sana. Lakini wakati mwingine tunaomba na hata kama kitu hakijatendeka, tunaamini kitu hicho kitatendeka. Kwa sababu uzuri wa Mungu ni mmoja. Mungu wetu huwa hawezi kuja mapema na hawezi kuchelewa. God is always on time. Na ndipo methali nyingine ya wazungu, msemo mwingine wa wazungu anasema better late than never. La Israeli, hawa ni watoto walioona mambo. Maana vile mimi nao tunakabiliana na mambo, wana wa Israeli wanatoka mikononi mwa adui na wanatembea kwa siku mbili, kwa siku tatu, kwa siku nne bila ile shughuli na ile kazi walikuwa wanafanya Misri. Lakini all of a sudden unafika katika bahari ya Shamu na wakiangalia hii ni bahari. Sasa wanaambiana hapa, sasa maisha yetu imeisha. Na ndipo wengine hawakuwa na amani, wakamwambia Musa, hata ni afadhali ungetuacha huko Misri, tulikuwa tunakula ile malenge na vitu vingine, ni afadhali tungekufia huko. Sasa hapa tukifia hapa tutazikwa wapi? Wakawa na mawazo kama haya. Lakini Biblia inasema kwa imani wana wa Israeli wakavuka hiyo bahari ya Shamu.